Hitaji maongezi yote na wewe.
Please naomba tuingie.
Hebu toka nyumbani kwangu. Wewe vipi?
Wewe ndo unakuja kunipa issue tulikuwa hao.
Nishakupa 100,000 sasa. Nikipiga simu zangu unakata, unamaanisha nini?
Mimi hapa nasema leo patachimbika, nachotaka mimi kabati yangu.
Na hela yangu imeibiwa. Kwa hiyo mimi ndo nimekuibia au?
Ndele, huyu ndo mume wangu.
Karibu sana shemeji.
Ndele, wewe sasa hivi kwangu ni zaidi ya rafiki. Yaani ni kama
Didi na mashaka naye na Ndele kuna kitu kanaendelea.
Unajua unachokiongea ni kikubwa mno. Jeba!
Zingatia shemeji.
Ulikuwa ukihitaji chochote kile kwangu na kupatia. Leo Ndele, haya ndo malipo yangu. Yaani wewe ni mnyama Ndele, wewe ni mnyama. Nitakachokufanya, hii shingo yako nitaikata.
Mimi hata siku moja mwanangu hajawahi kuniibia.
Sasa labda kwako, lakini kwetu anaiba.
Mwanangu Mwanangu mimi hana tabia hizo.
Yaani kila kona. Matunda leo kanichukulia hichi.
Sasa siku atamwibia chupi akaitungike huko.
Na mimi pia. Haiwezekani. Tuseme matunda hapana. Humo wapangaji. Wapangaji nataka hela yangu.
Nikwambie mara ngapi unielewe?
Mani nakupenda.
Wewe usinishike. Tena kaa mbali na mimi. Tena nakwambia mwanzo na mwisho leo kunishobokea shobokea. Nikwambie tu kweli maana kila siku nakuficha ficha. Huyo Jeba anakupotezea muda wako.
Sio kumbe kila kitu atatununulia wazazi hadi pedi.
Alafu nikwambie unaweza kupata ukimwi wewe na mimba vyote viwili vikaja juu yako.
Tayari limeshakuwa tatizo na yule bado atabaki kuwa binti yetu.
Ujauzito tutoe kwa sababu huyu ni mwanafunzi.
Inaweza ikamsababishia kifo. Na tatu, anaweza asipate uwezo tena wa kuzaa.